Changamoto ndugu yangu Francis Godwin, niseme kama unavyoiona na chombo chako cha matukio, ni changamoto ile pale ambayo nafikiri nimeisolve, nimepigia watu wa RUWASA kwamba waje at least waweze kuzifunga zile, wafunge hizo bomba ili maji yasiendelee kumwagika. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Kutokana na jiografia hii sehemu ilivyokaa, walipokuwa wanaweka mabomba kuna maeneo mengine yako juu juu, kwa hiyo kuchimbwa kwenda chini. Kumbuke si mfumo wetu kama Tanzania, lakini mfumo wa maji sisi tunatengeneza maji, tunaweka maji mabomba chini ya ardhi. Kwa hiyo changamoto kama hiyo tunakutana nao, unaona wazi kwamba maji yanatoka. Kwa hiyo procedure ya kuyafanya mpaka maji yafikie stage hiyo yawe masafi na kwa afya kwa binadamu inatumia gharama. Kwa hiyo kitu kama hicho kinatokea, ni lazima tuwasiliane mamlaka husika ambayo ni RUWASA. Kwa hiyo wanakuja sasa hivi kuja kufunga maji. Lakini changamoto nyingine ni uelewa wa wananchi tu. Kuna wananchi wengine wana uelewa wao ni ule wa kichama. Wengine wana uelewa wa kumuona mtu jinsi alivyo. Wengine wanaamini barabara ili itengenezwe labda mpaka waje viongozi wakubwa sana. Lakini leo ndugu yangu ka Francis Godi umeona hapa kwamba mheshimiwa diwani wa kata ya Kihesa tunaye, mimi meya wa manispaa hapa nipo, mwenyekiti wa mtaa hapa yupo, lakini wananchi kwa pamoja tunashirikiana nao wote tupo kuhakikisha basi mazingira ya watu wa Mafifi yanakuwa ni mazingira. Mafifi ni moja ya mtaa ambao huko kwenye kata ya Kihesa. Na mimi kama kiongozi niliona na nikashirikiana na mheshimiwa diwani kwamba huku kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia idadi ya wananchi ambao wanaishi huku ni takriban wananchi 3,000 wale ambao wana umri mkubwa, lakini bado kuna watoto wadogo. Watoto ni wengi, hatujapata takwimu kabisa ya watoto. Kwa hiyo kuwatengenezea mazingira ya usafiri ni jambo la msingi. Lakini kumbuka ndugu yangu Francisco, tunapambana na ugonjwa unaitwa corona. Leo hii mtu akiumwa, akizidiwa, ni lazima sisi viongozi tuone njia ipi mbadala, njia ya kuhakikisha yule mtu ambaye anaumwa anafika Ngome hospitali, anafika hospitali ya wilaya ya Frelimo, lakini anafika pia kwenye hospitali ya mkoa kama yatakiwa aweze kufika. Kwa hiyo mimi kama meya wa manispaa nimeshirikiana na mheshimiwa diwani huyu kuhakikisha basi wananchi wetu hawa wa Mafifi tunawatengenezea mazingira mazuri. Labda niseme ndugu yangu Francis, ilifika stage watu wa Mafifi mtu akifariki huku hawalikuwa hawana namna, lazima wabebe maiti wabebe kwa machela ili kufikisha barabarani. Lakini ilifika stage mama akitaka kwenda kujifungua kwenda hospitalini ilikuwa ngumu, ni lazima abebwe apelekwe mpaka pale barabarani. Lakini leo hii kwa kutengeneza hii miundombinu ya barabara, maanake tumemrahisishia yule mama, tumemrahisishia yule mtu ambaye anaumwa, tumemrahisishia mtu ambaye ni amefariki labda kufanya shughuli zake. Lakini pia ilikuwa changamoto kubwa sana. Hawa wananchi ilifikia stage wale ambao wana vyombo vya usafiri ilikuwa ni lazima wapaki magari maeneo ya Kihesa. Kwa hiyo leo tumemfanya mtu ambaye ana usafiri wake hapa, ana bodaboda, ana bajaji au ana gari, ataweza kufika mpaka eneo lake lile ambalo anaishi. Kwa hiyo leo niseme tu wananchi ni maana wamejitokeza kwa wingi, wamefurahi. Lakini lingine niseme huu ni mkakati. Jambo hili ni jambo la mkakati. Mimi ni meya ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Tulianza jambo hili kwenye chama chetu kutengeneza kitu kinaitwa mkakati mkakatini. Tukafanya. Lakini tumeenda mkakati wa madiwani wa kufanya shughuli za kimaendeleo. Tumefanya. Na mkakati huu si hatujabagua. Hatujabagua vyama vya kisiasa. Tumewashirikisha ACT, tumewashirikisha CUF, tumewashirikisha Chadema, lakini tumewashirikisha watu wote ambao ni wadau wa kimaendeleo kwamba tushirikiane. Ndio maana ndugu yangu ka Francis Gori unaona hapa sasa kwamba kazi hii mathalan ongeza kufanya TARURA. Lakini tumekaa na TARURA, tumekaa na mkuu wa wilaya, nilikaa na mkuu wa mkoa kwenda kushauriana, akanipa go ahead kwamba ni lazima mimi kama meya wa manispaa sasa nishirikiane na waheshimiwa madiwani kwa pamoja tuweze kutengeneza hii miundombinu ambayo iweze kukaa vizuri kwa manufaa ya wananchi.
Binafsi nishukuru sana uongozi wa serikali, hasa uongozi wa juu. Najua hizi ni pilikapilika na kazi kubwa ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, ambaye kwa kweli anasema hapa ni kazi tu. To be honest, kwa mtaa wetu kwa kweli mmetufanya surprise na tunaamini kabisa mtatutengenezea vizuri na sehemu zilizokuwa zina matatizo sana mtatuwekea vizuri. Naona kabisa hapa tuna Mheshimiwa Meya Liata, tuna Mheshimiwa Tande, diwani wa Ipogolo, wote wamekuja mpaka huku kwa sababu ya kupeana company. To be honest, mimi binafsi nasema big up.
Uongozi uliopo nishukuru sana, lakini pia najua mmetusaidia sana, sababu tulikuwa tunapata shida sana, wagonjwa, watoto nini. Ikitokea mama mjamzito huku hapa palikuwa pana shida sana, hasa eneo hili hapa maji yanajaa, tunabeba watu migongoni, watu wamekatika miguu huko milimani wanahangaika na shughuli zao, mnabeba mtu mgongoni mpaka kumvusha kule. Tunashukuru Mungu kama na sisi mmetuona.
Hali yetu ilikuwa ngumu sana, barabara ilikuwa ndogo, hata hivyo ilikuwa inakatika kabisa, wakati mwingine tunashindwa kupita. Huku magari tulikuwa tunalaza, kama sisi tuna magari tulikuwa tunalaza upande wa pili.
Samehe Dyson Miongile. Kimsingi kwa kweli, kabla ya mambo yote, mimi nashukuru kwa ujio huu wa greda. Tulikuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu muda ulio mwingi ilikuwa tunatengeneza vipande vipande vya barabara, mahali panaharibika, unakuta kila baada ya siku 3 4 tunarekebisha kutokana na mazingira ya maeneo yalivyo. Kwa hiyo tulikuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunashukuru mno kwa ujio hii wa uongozi kutuletea greda, kwa kweli tumejisikia vizuri kwa ujumla.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani. Na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Messi Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini.